Bana, kwa sasa ukiachana na story ya Kimbunga Hidaya, story nyingine inayo trend kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii ni ishu ya mrembo huyu ambaye amefariki dunia huko nchini Uturuki alipoenda kwa ajili ya kufanyiwa surgery, na kwa bahati mbaya surgery hiyo bana ikaenda vibaya na kumletea madhara makubwa sana. So rafiki zake pamoja na Watanzania wengine wameungana kwa pamoja kwa ajili ya kuchangisha michango ili kusafirisha mwili wake kuja nchini Tanzania, kwa sababu ndugu zake wamesema kwamba wao hawana pesa kwa ajili ya kulipia nauli ya kusafirisha mwili huo. And of course ni pesa kubwa sana ambayo inahitajika, zaidi ya milioni 11 za Kitanzania. So mastaa mbalimbali pia wameungana na rafiki zake Shu. Rafiki yake mkubwa ambaye anaendesha kampeni hiyo kwa sasa ni bibie Jike Shupa, lakini pia tumemuona Maimartha yuko mstari wa mbele kabisa pamoja na mrembo wetu Bana Niffer tumemuona, ambaye yeye ametumia muda wake kwa ajili ya kutuelezea vizuri kabisa kitu ambacho kimetokea. Hebu kwanza tumtazame na tumsikilize, tumpe sikio Niffer, au sio? Anatoa maelezo mazuri kabisa kuhusiana na tukio hilo, alafu tukirudi tutaangalia namna ambavyo Tanzania wamelipokea tukio hili. Je, wako radhi kutoa michango, wanachangia ama ni vipi? Lakini kwa sasa hebu tumsikilize kwanza Niffer kile ambacho anakizungumza, au sio? Lakini marekebisho kidogo katika video hii ambayo Niffer anazungumza, location yake ametaja kuwa ni Nigeria, lakini alisharekebisha kwamba amekosea. Location ambayo tukio hilo limetokea ni Uturuki. Hebu tumsikilize Niffer.
So nilikuwa najiandaa kwenda kulala. Kwa wakati najiandaa kwenda kulala, ikabidi nipitie pitie baadhi ya WhatsApp status za watu ambao niko na namba zao na nini. So wakati napitia WhatsApp status nikakutana na status ya Juju, a friend of mine. Nikakutana na story ambayo ameiweka ya mdada amefariki, I think yuko Nigeria, kwa alikuwa ameenda kufanya surgery. Mimi sitaki tuzungumzie sana hapo kwenye surgery, lakini tunachokizungumzia kikubwa kwa sasa hivi ni kwamba amefariki. Nawaomba, I know it's going to be very hard for you not to judge. Najua watu ambao mtaenda kutoa judgments ni wengi sana. Kuna watu mtasema bora nikamsaidia mtoto yatima kuliko mtu alienda kufanya surgery, but guys, kifo ni kifo. Inaitakiwa dola 4,500 kumtoa yule mtu kule kumleta Tanzania. Na bora hata angekuwa Muslim labda angeweza kuzikwa toka huko, lakini ni Christian, yeah? Na ni vyema akaja kuzikwa huku kwa familia yake. Wakati anaenda kujua kama atafariki, so ni ajali kazini. Na kuomba, yani nawaomba for once, for once, yani kuwa tu na ile kwamba ni kama mtoto wako amekosea, huna jinsi, utampiga unavyompiga, lakini mwisho wa siku utampa chakula. Naomba tumsaidie huyu dada. Kuna group limeanzishwa, kuna namba naziweka hapo chini zinachangisha pesa ya kuweza kumsaidia aje Tanzania kuzikwa. Nawaomba, yani ile judgment iweke pembeni. Tunayemzungumzia tayari ni marehemu. Sio, hatuwezi kusema ni jambo zuri kufanya surgery au ni jambo baya kufanya surgery. Yani tusijaji chochote. Yani kwa mara ya kwanza tusijaji chochote. Hiyo kazi tumwachie Mungu. Lakini tu kuwa moja kati ya watu watakaomsaidia huyu dada kustirika na kuzikwa. Unaweza ukawa unataka umjaji huyu mtu, wewe ukaja ukafa unaroga au ukafa unasema uongo. Hizo zote ni dhambi. So fanya kwa ajili ya kesho yako utakavyokuwa umekufa na wewe. Ni amali ambayo utakuwa umeiacha, ukifika kule inaweza ikakusaidia siku zako za kukaa motoni, au ikakuongezea katika yale mema ambayo yangepelea uingie motoni ukaenda peponi. Naombeni tusaidie, tumchangie huyu dada mwili wake uweze kutoka huko aliko arudi kwao azikwe. Nawaomba, yani don't judge. Yani kwa mara ya kwanza jitahidi moyo wako, yani judgment yako baki nayo, hata kama una 5,000, hata kama una 10,000, we mchangie tu arudi nyumbani basi. For the first time in your life, don't say anything, don't judge, just changia tu maiti yake ije Tanzania basi. Usiseme chochote, usilaumu, usituka, just. Na atakaye anza kuniandikia waraka kwenye comment na kublock.
Sisi tunamzungumzia hapa marehemu ambaye inatakiwa asaidiwe kutoka aliko kuja nchini. Basi wewe mwenyewe hujui kesho yako, hujui utakufa vipi na nani atakusaidia, au watoto wako watakufa vipi na nani atawasaidia. Fanya kwa ajili ya kesho. Tumsaidie huyu dada.
So hivyo ndivyo ambavyo ilivyo bana. Sasa mimi nikahitaji kujua kwanza kabla hatujaangalia Watanzania wamelipokeaje swala hilo, hapo radhi kuchangia ama vipi, nikahitaji kujua je, ni kipi hasa ambacho kimemsababishia bidada huyo kufariki dunia, kwa sababu tumeona wengi wamefanya surgery na wamefanikiwa. Sasa yeye shida ilikuwa wapi? Hapo ndo ambapo nikakutana na moja kati ya watu ambaye huyu sijajua yeye wapi amepata taarifa hii, lakini yeye ameandika kwamba tamaa hizi. Huyu unayemuona pichani ni binti wa Kitanzania anayefahamika kwa jina moja la Shu. Inaelezwa amefariki dunia huko nchini Uturuki, alikwenda kufanya surgery ya matiti na viungo vingine ili awe mzuri zaidi, lakini kwa bahati mbaya surgery ilileta shida, akatakiwa kurudia ili afanyiwe marekebisho. Shida ilianzia hapo kwenye kufanyiwa marekebisho, kwa sababu hakuwa na pesa hiyo ya kurekebishwa. Matokeo yake akaishia kuoza kisha kufariki dunia. Marafiki zake wa karibu wanasema ameoza akiwa hai na kifo chake kimekuwa cha mateso makubwa sana. Anahitaji msaada ili mwili wake urejee nchini Tanzania na familia yake hawana huo uwezo. Tunaambiwa leo ndio siku ya mwisho mwili huo kukaa mochwari, na ikishindikana kuutoa mwili huo leo watapewa kiwanja huko huko Uturuki wazike. Kama unahitaji kusaidia familia hiyo waurejeshe mwili wa mpendwa wao nchini Tanzania, tembelea page ya Maimartha huko Instagram, kuna maelekezo ya kutosha. So huyu ni mmoja kati ya watu ambaye yeye ametudokeza kuhusiana na chanzo cha kifo hicho, yani katupa simulizi juu ya namna ambavyo ilikuwaje kuwaje. So ukipita kwenye page ya Maimartha kama ambavyo jamaa ameelekeza, utakuta kuna maelezo marefu sana kuhusiana na issue hiyo, lakini mwisho kabisa akaweka namba ya kuchangia ambayo of course mimi sitakutajia. Kama utahitaji basi pita pale kwenye page yao, kwa sababu pia tumebakiza muda mchache sana. Leo ndio siku ya mwisho guys, au sio? So hizi ni baadhi ya comment za watu ambao wao wameonyesha msimamo wao kuhusiana na tukio hili, kuhusiana na huyu anasema pesa ya kufanyia huo ujinga wake alikuwa anaitoa wapi? Sasa hivi anasumbua nchi. Aise, noma kabisa. Huyu mwingine anasema kwa hiyo wabongo wote huko Uturuki mmeshindwa kuchanga hiyo dola 4500, yani hiyo milioni 11, au sio? Comment ni nyingi sana, lakini nyingi zaidi ziko negative kutokana na chanzo cha kifo chenyewe. Je, we comment yako ni ipi kuhusiana na tukio hili? Uko radhi kuchangia ama msimamo wako ni upi? Hebu dondosha pia comment yako hapo, au sio? Lakini huyu mwingine anasema alikuwa Uturuki kufanya nini? Kwani akizikwa huko kuna ubaya gani? Siku ya ufufuo atafufukia kwa Osman Bey. So still kuna baadhi ya watu wana entertain issue hii, lakini anyway, hayo ni maoni ya mtu bana, au sio? Yaheshimiwe. So it is what it is guys, mambo ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ili uzidi kupata stories zaidi.